Taban hilo ni swali nje ya darsa, lakini tulidokeze tu kidogo. Anazungumzia nyakati za swala. Taban nyakati za swala ukizitafuta katika Qur'ani zimetajwa nyakati tatu, lakini kwa ijma'i ya Waislamu wote swala ni tano. Nataka tuelewane vizuri. Nyakati ni tatu, swala ni tano. Na wakati wa kwanza uliotajwa katika Qur'ani, duluki shams, kupinduka kwa jua. Maanake jua likishafika katikati likaanza kuelemea upande mmoja, tumeelewana? Alafu wakati wa pili umetajwa ni ghasaqil layl, kiza cha usiku. Alafu wa Qur'an alfajri, inna Qur'an alfajri kana mashhur, na wakati wa alfajiri. Kwa hiyo Qur'an imetaja nyakati tatu, hakuna mahali popote pengine palipotajwa nyakati zaidi ya hapo, kwa maana ya zile nyakati za nini. Kuna maeneo pametajwa aina za swala, mathalan salatul wusta, na salatul wusta imetajwa katika Qur'ani ni sala ya katikati. Sasa pana ikhtilafu, salatul wusta ni sala gani? Wengine wamesema ni adhuhuri, wengine wamesema ni alasiri, wengine wamesema kadha. Ikhtilafu ipo kwamba Mungu amesema simamisheni sala wa salatul wusta, na yenyewe ni katika hizo sala, lakini imehimizwa zaidi. Sasa wengine wanasema kwa sababu wakati wake watu wengi wanaweza kupitwa na sala, kila mmoja ametoa hikma yake. Kwa hiyo nyakati zilizotajwa moja kwa moja ni tatu: duluki shams, ghasaqi llail na alfajiri iliyotajwa wa Qur'an al-fajr. Tumeelewana? Ndivyo Qur'an ilivyotaja. Lakini japokuwa nyakati ni tatu, swala ni ngapi? Ni tano. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Sasa tuzungumze jambo lingine la muhimu. Ule wakati wa mchana mpaka kuingia ndio kitu ambacho tunataka tuelewane, kwa sababu Waislamu wanaweza kudhani wanatofautiana, kumbe hawatofautiani. Ule wakati wa mchana wa kupinduka kwa jua mpaka kuingia ghasaqi al-layl, hapa kuna swala mbili. Swala zenyewe ni adhuhuri na alasiri. Wewe unataka kuniambia saa za swala, mimi nakwambia nyakati za swala. Umeelewana eh? Nakwambia nyakati za swala. Kwa hivyo hichi kipindi cha baina ya kupinduka kwa jua mpaka kuingia kwa usiku kuna swala mbili, hiyo duluki ash-shams. Alafu ile ghasaqul layli usiku kuna swala mbili. Tuko pamoja? Alafu alfajiri kuna swala moja. Unaswali saa ngapi? Hilo sio muhimu. Saa ni kitu kimekuja baadaye. Kusema saa 7, saa 8, saa ngapi, sio? Unaswali wakati gani? Jua likipinduka. Umeelewana eh? Ndiyo maana hatupelekwi na saa, tunapelekwa na muda. Ndiyo maana dhuhuri inaweza ikawa saa 6 hapa Arusha na nusu, wakati mwingine saa 7 na, kwa sababu hatutizami saa. Ndiyo maana magharibi inaweza ikawahi, wakati mwingine ikachelewa. Ndiyo maana magharibi ya Dar es Salaam sio magharibi ya Kigoma. Mpaka watu tumeelewana? Kwa ule muda wa sala ndio hivyo. Haya sasa, adhuhuri unapotaka kuiswali, jua likipinduka tu, kwa kipindi cha kuweza kuswali raka 4 unaitwa ni wakati maalumu hasa wa swala ya nini? Ya adhuhuri. Tumeelewana? Sasa kisia kwamba dakika ngapi mtu anaweza kutumia kusali sala ya raka 4 ya adhuhuri, ile ambayo haina kuchelewa sana wala haina spidi sana, ya kawaida. Haya, dakika 5 mathalan, dakika 6 labda 7 mathalan. Huu ndio muda maalumu wa sala ya adhuhuri. Ikiisha tu muda uliobaki, hapana, unaitwa ni wakati mushtarak, ni wakati ambao sasa huu ni mpana, tayari tumevuka kipindi cha adhuhuri tu. Sasa adhuhuri na alasiri zina Sio kwamba utaweza kuiswali alasiri alafu adhuhuri. Nataka kusema ni kipindi ambacho alasiri inaweza ikasaliwa kama ambavyo kuwa umeswali wakati wa kwanza, utaswali adhuhuri, utaswali na alasiri. Ikibaki kwa kipindi cha kuweza kuswali rakaa zile nne tu, alasiri inakuwa imekwisha. Ni kipindi maalum kwa salatul asri. Sio kama tumeelewana? Yaani mwanzoni mwa duluki shamsi ni muda maalum wa salati dhuhuri, mwishoni kabisa inataka kuingia ghasaqil layli ni kipindi maalum cha sala la asr. Hapa katikati mtu akiswali ya dhuhuri anaweza kuswali baada yake alasiri, akiamua icheleweshe aiswali baadaye sawa, lakini ukiswali kwa wakati wake wa kwanza kuna fadhila zaidi. Sisi kama tumeelewana? Kwa lugha nyingine, mimi nikiswali saa 10 salatul asri ni sawa sawa, nikiswali saa 11 kwa upande wa kwetu huku ni sawa sawa, magharibi haijaingia, sio? Kipindi chote hiki sinuii kwamba ninafanya qadha. Tumeelewana? Ndio maana nasema ikhtilafu nyingine zinakuzwa. Maana yake kwamba wanavyoswali Waislamu wengine anaweza kuswali pia mfuasi wa Ahlul Bait, lakini atakosa fadhila, kwa maana kwamba swala kuswaliwa kwa wakati wake wa kwanza ni waktul fadhila, ni wakati wa fadhila zaidi. Tumeelewana mpaka hapo? Ndio maana tunaswali kwa wakati wake, kishaisha tu dhuhuri, alasiri ishaingia, ni muda wake. Ukiswali utakuwa umeswali wakati wa fadhila zaidi. Kila unapochelewa unapoteza fadhila. Tuko sawa sawa? Sasa leo katika miji yetu pia kuna misikiti ambao wanaswali saa 11. Wameipa hata majina, mimi sitaki kuyaita majina. Sema msikiti wa gari fulani ambayo huwa inachelewa sana kwenda Dar es Salaam. Kwa maana ya kwamba ukiwa umechelewa jamaa ya saa 10 kamili, kuna ya saa 11 utaipata. Lakini wanaiswali nini? Alasiri. Tuliache hilo mpaka hapo tumeelewana. Lakini katika fiqh ya wenzetu kama Mashafi kuna lugha inaitwa jamu taqdimi na jamu taakhiri. Maana ya lugha hii ni kukusanya sala mbili kwa kuwahisha au kukusanya sala mbili kwa kuzichelewesha. Ndio istilaha yao inaitwa jamu taqdimi na jamu taakhiri. Baadhi ya ulama wanasema hata kama mimi nataka kwenda kutizama mpira tu naweza kufanya jamu taqdimi, nikaswali ya dhuhuri na alasiri, kisha nikaenda zangu mpirani, mimi nimeshaswali, nina jambo langu, najua alasiri ile yote nitakamatika time ya jioni yote ile, naweza nikachanganya dhuhuri na alasiri. Naona tumeelewana mpaka hapo. Inaitwa jamu taqdim na jamu taakhiri, bila udhuri wowote ninaweza kuchanganya. Kwa hiyo inabaki kwamba swala hili linakubalika kwa pande zote, ni masala tu ya kuelimishana. Kuna utata mmoja nataka kuzungumzia kidogo hapa. Mswahili ameathiriwa na utamaduni wa Uislamu, lakini Uislamu ulioenea huku kwetu ni upi? Wa ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo na Kiswahili chake amegawanya muda. Kuna muda unaitwa alasiri na kuna muda unaitwa adhuhuri. Hili linawaroga wengi sana, kwa sababu kitu kidogo tu kitakachopita katika kichwa chake ni kwamba nitaswalije alasiri kabla ya alasiri. Umenielewa? Kumbe alasiri imeitwa alasiri kwa sababu Waislamu wengi wakiswali muda ule sala ile, muda ule ukaitwa alasiri. Sasa anataka ule muda wa alasiri uwe ndio unahukumu swala. Kumbe swala ndio ilituzalishia lile jina alasiri, kwa kuwa tulikuwa tunaswali wakati ule. Kwa hivyo anaingia kigugumizi kuswali baada tu ya dhuhuri kwamba nimeswali alasiri kabla ya alasiri. Tumeelewana hapo? Ni sasa naishi kuitwa kidole cha shahada. Huwezi ukasema kitu cha shahada bwana, eti kwa nini kitu hakuna shahada ya kutoa kidole kwenye sala? Hapana. Waislamu wa kwanza waliotangulia huku na ndio wengi wanatoa katika swala kidole hicho wanakinyoosha, kimeitwa kidole cha shahada. Hatuna sababu ya kukataa, sio? Sasa wakasema kwamba sisi bwana hakuna kutoa kidole wakati unaswali kwenye tahiyatu kule kwenye tashahudi yani. Kwa hivyo hichi kidole sio cha shahada, hapana. Nadhani tumeelewana hilo. Kwa hivyo hiyo ndio maana yake. Wallahu aalam.
Ukimaliza magharibi tu unaweza ukaswali isha. Kipindi cha magharibi ni kipindi cha kuweza kuswali rakaa tatu tangu magharibi ingie. Baada ya hapo muda ni muwasa, ni mpana. Tumeelewana mpaka hapo? Ukiahirisha khiari yako utapoteza fadhila. Ukiswali kwa baada tu ya magharibi utapata fadhila zaidi. Tuko pamoja hapo?